Na mahitaji na mimi inabidi aje mwenyewe aniulize. Lakini au aiulize club.
Sio iulize club.
Au aniulize mimi mwenyewe kwa sababu mimi ndo mhusika kabisa.
Ndio maana mimi nakuuliza wewe, inawezekana na mahitaji. Si, unajua waandishi wa habari siku hizi ni maagency wa hizi club. Kwa hiyo inawezekana nimetumwa ili tujue.
Sasa wewe inabidi uje private tuongee. Tuje private tuongee.
Utaki kuzungumza mbele ya kamera.
Hapana.
Sawa sawa. E bana, hayo ni mengi ambayo unapata kutoka kwa Sadala Lipangile. Unaweza kumfahamu vizuri maisha yake ya soka alipoanzia pale Chamazi, lakini pia akaenda kushereheshwa kule kwenye jiji la Miamba, na sasa yupo Kinondoni Kino Boys, wilaya ambayo au mkoa wa kisoka ambao una mambo mengi sana, lakini pale ndo kinawaka kweli kweli. Sadala, hebu tuambie kwenye maisha yako ya soka mpaka ambapo umeshuhudia soka la Tanzania, ni mchezaji gani au wachezaji gani ukiwaambia watatu ambao unasema yes, hawa ni wachezaji wangu bora kuwahi kukutana nao au kuwaona, kuwashuhudia?
Wa kwanza ni Juma, nimeishi naye, Juma Kaseja nimeishi naye na ni mtu ambaye kachangia mimi mpaka hapa nilipofikia, kwa sababu Juma nimeshakaa naye huu msimu wa pili, na kuna utofauti kati ya Sadala wa msimu ulioisha na Sadala wa msimu huu. Kwa kanisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Na huwa ananiambia vitu, ananishauri mdogo wangu fanya hivi, usifanye hiki, fanya hiki. Kanisaidia sana. Lakini wa pili ni John Bocco, kanisaidia sana na yeye kwa sababu nilivyoenda Academy ya Azam muda mwingi alikuwa ananichukua tunafanya wote zile individual training, kanisaidia sana. Lakini watatu Erasto, na ananiinspire sana jinsi ya uchezaji wake, jinsi anavyobadilika kwenye position. Ndio. Lakini pia alikuwa anajaribu kunishauri baadhi ya vitu kipindi nipo Azam.
Bana, bado tuko na Sadala Lipangile akiendelea kutupa yale mawili matatu ambayo yanaendelea kwenye maisha yake ya soka na maisha yake nje ya soka. Na hapa sasa tunaangazia kidogo, tunamtoa chambo kidogo atueleze matamanio yake au malengo yake ya kucheza soka la kulipwa yakoje na mipango iko vipi, inawezekana au anataraji kumalizia soka lake Kariakoo. Sadala, kila mchezaji tunafahamu ana malengo yake. We malengo yako ya soka la kulipwa yakoje?
Mimi narudi kama ulivyozungumza wewe, wachezaji wote ambao ni upcoming naweza nikasema mahitaji yao ni makubwa kwenda kucheza professional level nje ya nchi. Kama South Africa, sijui ma Sweden huko wapi, ma Misri, Tunisia. Malengo yao yapo, lakini huwezi kufika huko bila kuwa na mtu ambaye anakupeleka huko. Na huyo mtu ambaye anapeleka watu huko anahitaji mtu ambaye ana platform nzuri, yani yuko kwenye form. Maana mchezaji ni kama bidhaa, huwezi ukapeleka bidhaa mbovu sehemu una huwezi kupata hela. So kama Mwenyezi Mungu akijalia performance yangu ikiwa kubwa zaidi ya hapa au nikimaintain hii panapo majaliwa, au watu wanaweza wakatokea, I mean mawakala, maagents, watu kama hao wanaweza wakatokea wakanisaidia mimi kufikia malengo yangu.
Itimisi mpaka sasa hivi huna wakala?
Sina wakala wala sina agent.
Mikataba yako unaingiaje?
Najisimamia mwenyewe.
Kwa soka letu la kibongo, mchezaji ukijisimamia wenyewe afu upcoming, uhisi kama kuna sehemu unapigwa mzee?
Amna. Hapana. Hapana.
Huko kila kitu kinaenda sawa.
Iko sawa kabisa, kila kitu kiko sawa.
Umenitajia Afrika Kusini, Tunisia, Misri, Sweden, wapi wapi, hujaenda kule kwenye piki yenyewe kule ambako yuko Mbwana Samatta, Uingereza, Italy, Spain, Bundesliga pamoja yes, zile ligi tano Faransa. Utamani wewe kuandika historia nyingine ya kuwa Mtanzania ambao umefika kule?
Zile ni level. Hauwezi ukatoka level 1 ukaenda level 11. Lazima upitie hatua kwa hatua. Na hakuna mchezaji ambaye anaweza akatoka Tanzania akaenda kucheza England moja kwa moja. Hilo ni swala ambalo haliwezekani. Wewe mwenyewe unalifahamu hilo. Hata Mbwana alipitia TP Mazembe, akapitia nini Genk, ndo akaenda Aston Villa. So kuna level lazima upitie ili ufike sehemu. So ndo maana nimeanza na hizo level ambazo mtu unatakiwa upitie. Ndio.
Watanzania wanajivunia sana Mbwana Ali Samatta kuwepo pale EPL. Wewe kama mchezaji na kijana ambao unakuwa unamuona Mbwana Samatta anacheza soka, unajua struggles alizopitia, umezitazama hadi anafika pale. Ni kitu gani ambacho unasema yes, najivunia kuwa Tanzania, najivunia kuwa mchezaji ambaye natoka taifa nalocheza Mbwana Samatta?
Kwanza kama mimi kani inspire kwa kiasi kikubwa sana kwamba kila kitu kinawezekana, kwa sababu before kuwa na Mtanzania ambaye amewahi kucheza English Premier League. So kwa kwanza ni Mbwana na akaprove kwamba kila kitu kinawezekana kwenye maisha. Cha msingi tu ni kujiweka vizuri, kufocus kwenye maisha yako, nini unafanya, nini unahitaji, nini usifanye, nini ufanye. So kwa mimi ameniinspire sana, na ni mtu bora sana kwa upande wangu. Ndio.
E bana, sawa sawa, ni mtu bora sana kwake na ndivyo alivyo bora kwa Watanzania wote ambao wanamsapoti Mbwana Ali Samatta. Kinondoni kwenda Kariakoo sio mbali sana, unaweza ukapanda kwa nauli ya shilingi 400 na ukafika. Wewe hesabu zako za kutua Kariakoo, mitaa ile ya Jangwani na Twiga, lakini pia ya Msimbazi, kuna hiyo mipango au kuna tayari zishapigwa hodi? Kwa sababu tunaona umekiwasha kweli kweli, na hizi timu tunafahamu huwa zinasajili kutokana na performance ya mchezaji ya msimu husika. Kuna kelele zozote au zimeshaanza kupenyezwa kwenye Tigo Pesa huko?
Hamna kelele zozote, hamna.
Hakuna kiongozi hata aliyekufuata bana akamwambia njoo pale tufanye hivi mambo yaende?
Hamna. Hamna.
Ila wewe unajitazamaje sasa? Umetoka Mbao umekuja KMC. Sasa baada ya kutoka hapa umesema kuna level, kuna hatua ambazo unatakiwa uzipitie, na moja ya hatua ambazo tunajua unazipitia au sehemu rahisi zaidi ya kukupeleka labda uende Ahal, uende wapi, japo siku hizi tunaona watu wanatoka Mtibwa, wanatoka Singida wanaenda, ni hawa miamba wawili. Hutamani siku moja kuwepo kati ya vile viunga viwili?
Siwezi kusema natamani, lakini kama ulivyosema kuna watu wanatoka Singida, wanatoka na pia hata kuna mchezaji katoka KMC kaenda Stellenbosch ya South Africa, anacheza Super League sasa hivi, Ali Msengi kama unamjua, na ni rafiki yangu sana. So kila kitu kinawezekana, cha msingi tu ni ku maintain performance yako iwe nzuri, ili hao watu wanaopeleka huko watu wakusaidie waweze kufikisha sehemu ambayo unahitaji. Ndio.
Wewe ni defender, kwa maana nakupa nafasi moja, itazame Young Africans, mchomoe beki moja pale alafu wewe ingia.
Siwezi kumchomoa mchezaji yoyote kwa sababu mimi mwenyewe nipo tayari KMC.
Sasa sisi tunazungumza kwamba ukipewa nafasi sawa, achana na KMC, ukipewa nafasi kwamba bana mchomoe mtu mmoja Yanga afu wewe chukua nafasi yake, ingia kwa nafasi yake.
Siwezi kwa sababu kocha ndo anapanga timu. Hata kama nikienda Yanga kocha ndo atapanga, bwana fulani utacheza na fulani. So siwezi kumchomoa mtu yoyote.
Kwa hiyo huoni kuna mtu pale, yule mimi yule mbona niwezi mimi pale Jangwani, kwani usinichukue mwe?
Hamna. Kila mchezaji unajua, kila mchezaji kwenye klabu ana play part yake na ana part yake kwenye timu. Ndio maana timu inasajili wachezaji 30. So hata kama wamesajiliwa 25 inamaanisha wote wana uwezo wa kucheza kwenye hiyo timu, ndio maana wakasajiliwa. Hakuna mchezaji ambaye amesajiliwa ili akafanye mazoezi. So hata ukiniambia hata kwenye 30 wa Yanga siwezi kumtoa mtu yeyote. Yeah.
E bana, Sadala yuko kweli anatuzilishia, amepita kwenye academy ya Azam na imani hii misingi aliyejengewa ya kuzungumza anaielewa. Ni wachezaji wengi wachache ambao wanakuta wana misingi kama hii. Nitajie wachezaji wako watatu bora wa kimataifa ambao wanakipiga hapa Bongo.
Wa kwanza ni Mbwana Samatta, kila mtu anamfahamu.
Achana na Mbwana, wachezaji bora wa kimataifa wanaotoka nje ya mipaka ya Tanzania wanacheza ligi kuu ya Tanzania.
Kuna Chirwa. Kuna Chirwa. Chirwa ni mchezaji mzuri, hata wewe mwenyewe unafahamu kama Chirwa ni mchezaji mzuri, anasumbua. Hata nikiwa defender anasumbua sana. Sio mchezaji ambaye anatulia sehemu moja na nguvu. Na bola anajua kila mtu anavutiwa na uchezaji wake. Kuna Chirwa, kuna nani, Shishimbi.
Watatu ni nani?
Watatu ni Mvoyekule. Ni kiungo mmoja mahiri sana. Yes.
Pia kule umecheza naye pia.
Ndio, nimecheza naye. Ni mtu mmoja hodari sana. Juhudi zake kila mtu anaziona. Na performance yake kila mtu anaiona. So sio swala la kubeza.
Wachezaji wake bora wa kimataifa ambao wanakipiga hapa Tanzania, kwa maana ya kuwa wanaocheza soka la kulipwa hapa nchini, sio Morrison, sio Chama wala sio Miquissone. Hayo ni maneno ya Sadala Lipangile. E bana, kwa maongezi yako inanionyesha kabisa kwamba Chirwa ukicheza nafasi ya ulinzi Chirwa ndo mshambuliaji hatari kukutana naye.
Ndio.
Lakini pia ukicheza nafasi ya ushambuliaji, Nyoni au Wawa ndo mabeki hatari kukutana naye.
Sijapata bahati ya kucheza striker wakati nacheza na Simba, lakini kwa upande wangu Miwawa nimeishi naye Azam, nilivyokuwa academy nimeishi naye sana.
Bana, ni maneno ya Sadala Lipangile na ameweza kuainishia kabisa kuwa hayo ndiyo ambayo yeye wachezaji bora wake wanaocheza hapa nchini watatu amewataja na umeweza kuwafahamu, lakini pia wachezaji wake watatu bora ambao ni wa muda wote ambao wa Tanzania ameweza kukutajia, lakini amejifunza mengi kutoka kwa nahodha Mbwana Ali Samatta. Tukirudi nyuma kidogo kabla ya ligi kusimama, Etienne Ndayiragije, mmoja wa walimu ambao na imani wameandika alama kwenye maisha yako ya soka. Ni kocha wa timu ya taifa. Alitangaza kikosi kwa jinsi ambavyo alikuamini, kwa jinsi ambavyo alikutengeneza. Unaona bado zile levels za kuchezea timu ya taifa bado hajakuamini katika nafasi hiyo.
Hapana, siamini hivyo. Isipokuwa timu ya taifa ni timu ya Tanzania nzima. So ile ni selection ya nchi. Kama ni selection ya nchi, kuna level ambao watu wanazo na kwa uhitaji wa wakati huo wa mwalimu. So mwalimu alifanya selection yake iko sawa, na huwezi kuingilia maamuzi ya mwalimu. Mwalimu yupo sahihi, kafanya selection nzuri.
Mwalimu yuko sahihi, kafanya selection nzuri, na sisi tuko mwishoni kabisa tukimalizia kupiga stori zetu na maswali yanayokuja hapa ni ya papo kwa papo. Sadala, tukiwa tunamalizia interview yetu, kijana mdogo, jina lako limezungumzwa sana msimu huu. Vipi huko DM Totos hawakusumbui mzee?
Amna, nisumbue. Amna, nisumbue.
Na maana unatuambia ushaweka limit tayari,
Unajua kila mtu unapata kitu kutokana na wewe unavyojiweka. So kwa mimi nilivyo sikutani na hivyo vitu sana.
au sio mtu wa mitandao sana?
Sio mtu wa mitandao sana.
Inawezekana sio mtu wa mitandao, hukutana hivyo vitu mtaani wapo. Yawezekana ni kwa sababu tayari kuna mtu ambaye ashaziba nafasi zote,
Na kwa upande wangu hata nikiwa mtaani sio mtu wa kuzurura sana, so ni nadra sana mtu kuniona. So kama umuoni mtu utavutiwa naye vipi? Ndio.
lakini haiondoi kuwa kuna mtu tayari ashaziba hizo nafasi.
Haiondoi.
Haiondoi. Itimisi tayari yupo.
Yupo.
Mimi ni John Richard Marwa, niite Master Plan, ambaye ulikuwa nami kwenye mahojiano maalum na Sadala Lipangile. Wakati mwingine usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu ambazo tunakuwekea za kiburudani pamoja na michezo.